Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba taasisi za kidini sasa hivi zimeingiliwa na watu ambao tunaweza kuita ni mamluki, ambao wao si tu wanajiita wachungaji kwa ajili ya huduma kama ambavyo tunajua, lakini wanatumia taasisi hizo kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe, kwa ajili ya kupata manufaa mengine au kujificha nyuma ya maovu ambayo wanayafanya. Ndio maana miaka ya leo sio ajabu kuona mtu mtaani anajiita nabii, anajiita mchungaji, anajiita labda pengine mtume. Ni vitu vya kawaida sana, lakini ukitazama matendo yake au hata background yake inatisha kweli kweli, si nzuri. Sasa unaanza kujiuliza huyu mtume namna gani? Nani amempa hiyo prefix ya kwamba ni mtume, labda mtume Musa, mtume Joseph, Nabii Dani. Sasa unajiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Wengi sana sasa hivi wameingilia dini kwa kivuli hicho ili kujifanyia maovu ambayo wanafanya ili kusudi wajipatie pesa na vitu vingine kama hivyo. Dini imeingiliwa na watu wengi sana, matapeli, wenye maovu, wabakaji, wezi. Watu wengi sana sasa hivi wanatumia kivuli cha dini kwa ajili ya kujipatia pesa. Bana, kutoka Gairo Morogoro kule kuna taarifa ya mchungaji wa kanisa la Mlango wa Ukombozi Gairo kule amekamatwa kwa kosa la kubaka. Mchungaji huyo anatuhumiwa kubaka na kumpatia mimba wanafunzi, tukio lililotokea huko kijiji cha Kwipipa kata ya Rubeho kule Gairo mkoani Morogoro. Mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Rubeho alibakwa na kupewa mimba na mchungaji Joseph Gevans mwenye umri wa miaka 28, kabila lake ni Mkaguru, mchungaji wa kanisa la Mlango wa Ukombozi. Mtuhumiwa huyo amekamatwa na anashikiliwa kwa mahojiano na hatua zaidi za kisheria. Aidha, mtuhumiwa anatuhumiwa kufanya mapenzi na mama wa binti huyo pia pamoja na wadogo zake wawili wa mama huyo. Katika kuwatoa mapepo alitumia mbinu ya kupaka dawa sehemu nyeti na kisha kuwaingilia. Mbona bwana? Kwa hivyo sio kila mmoja anayesema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu basi ni kweli anakuwa ni mtumishi, au sio kila mmoja anayemuita Bwana Bwana ndio atakayeona ufalme wa mbinguni. Kuna wengine ni matapeli tu, wanatumia njia hizo za dini kwa ajili ya kufanya maovu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia mkuu wa wilaya ya Gairo anaitwa Mheshimiwa Mchembe anaitwa, amewaasa wananchi wake kuwa waangalifu na matapeli wanaojificha kwenye vivuli vya dini. Mheshimiwa Mchembe ameliagiza jukwaa la amani kwa upande wa Wakristo kukaa kikao haraka kutathmini mwenendo wa makanisa yote Gairo pale ili waishauri serikali kitu gani wafanye. Mheshimiwa Mchembe amewaasa wananchi kutulia, sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu tukio kama hili linaweza kupelekea hata mwananchi kuwa na hasira kali akaenda kujichukulia sheria mkononi, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Una hasira ndio, lakini fuata sheria ili upate haki yako. Anasema kwamba ukidai haki kwa pupa, inawezekana ile haki ikamgeukia mwenzako, wewe ukatoa ile haki kwa mwenzako badala ya mwenzako kutoa haki kwako wewe. Hiyo ni Gairo Morogoro. Lakini pia nikujuze tu kwamba matukio kama haya nchini Nigeria kule ni ya kawaida kabisa kabisa. Matukio kama haya nchini Nigeria kule ni matukio ya kawaida kabisa kutokea. Yaani mchungaji amebaka ni kawaida tu, mchungaji amelawiti ni kawaida tu, mchungaji labda pengine ameiba ni kawaida. Bwana, sasa nilikuwa nataka nikudokezee taarifa hapa ambayo inatoka kule nchini Nigeria, inamhusu mchungaji bwana kutoka Ghana kule. Inasema kwamba msichana wa umri wa miaka 18 kwa jina la Precious kutoka kule Ghana, Septemba mwaka jana 2019 aliwasimulia polisi kisa chake cha kutekwa na wanaume wawili waliomjia kama wachungaji, wakawa wanafanya naye ngono kwa zamu miezi 4 mfululizo. Huyu dada anaitwa Precious, ni mwanafunzi wa sekondari moja kule nchini Ghana. Kuna mji unaitwa Aflao na umri wake ni miaka 18. Alitekwa nyara mwezi wa 4 mwaka jana 2019 huko Aflao, Ghana, iko Volta kule Ghana, na wanaume wawili waliojiita kwamba wao ni wachungaji, na anasema akiwa huko alikuwa anaingiliwa kila siku na wanaume hao ndani ya miezi hiyo 4, na akapata kabisa na mimba, lakini wakaitoa na kazi ya kumuingilia ikawa inaendelea. Unaweza kupata picha pia namna gani watu wanavyotumia kivuli cha dini kufanya maovu kama hayo.
Sasa mara baada ya manyanyaso ya kingono ya miezi yote minne, watekaji wakamtumia Precious kama njia ya kujipatia sasa fedha kwa wazazi ili wamwachie. Yaani wamemtumia sana miezi minne yote, sasa wakamtangaza kwamba kama mnamtaka mtoto wenu leteni labda milioni 15 ndipo tunamwachia. Na ni kweli walifanikiwa, kwa sababu wazazi walitoa hilo pesa, wazazi walitoa hiyo pesa, ndipo wakaenda kujieleza polisi kwamba nilitekwa na vitu vingine kama hivyo. Mara bana. Kwa hivyo ni mambo ya kawaida sana kutokea kwa nchi kama Nigeria, nchi ambazo uhalifu uko juu sana, nchi kama Afrika Kusini pia Nigeria. Nilipata taarifa pia kuna mchungaji ambaye anasomewa kesi yake tarehe 18 mwezi wa sita, mwezi huu wa sita ujao, kesi yake inasomwa mahakamani nchini Nigeria. Ni mchungaji ambaye alimuingilia kingono binti wa miaka 15 na kila alimuingilia kinyume na maumbile. Binti huyu bwana, taarifa niliyoisoma inaeleza kwamba alikuwa anaugua kifafa toka anazaliwa. Yaani kifafa amezaliwa nacho. Kwa hivyo toka mwezi wa 12 mwaka jana akaanza kupelekwa kwa mchungaji kwa ajili ya kuombewa, lakini jamaa akawa anasema kwamba mwacheni tumuombee hapa hapa, kesho mtamfuata asubuhi. Lakini anamuingilia kinyume cha maumbile, kitu ambacho kilipelekea hata huyo msichana mdogo wa miaka 15 simu zake za siri yani kuharibika sana, kitu ambacho kinaweza kuhatarisha hata maisha yake, ndoto zake pia zinapotea. Mchungaji kabisa huyo ambaye amesajili hata kanisa lake serikalini kwamba mimi bin fulani, taasisi yangu ya dini inaitwa fulani, natoa huduma ya dini. Kesi yake ilisoma kwa mara ya kwanza mwezi wa 4 tarehe 25 kama niko sawa sawa Aprili 2020, lakini ikaahirishwa na inasomwa tena Juni 18 mwezi ujao 2020. Jamaa amekana mashtaka kwamba mimi sikufanya, lakini ushahidi wote upo kabisa, jamaa alikuwa anamuingilia. Kwa hivyo watumishi wa kidini kama hawa of course wako wengi sana miaka ya leo, wanatumia kivuli hicho cha kwamba mwanadini kwa ajili ya kujipatia pesa na vitu kama hivyo. Wanajua kwamba kwa sababu huyu amesema ni mtu wa dini hawezi kufanya maovu. Yani mtu wa dini ni rahisi sana kuaminika. Yani hata mtu wa dini akija nyumbani kwamba mimi ni mchungaji, mnahitajika mtoe kiasi fulani kwa ajili ya hiki, watu wanatoa kwa sababu wanajua huyu ni mchungaji, huyu ni mtume, ni amejitambulisha kama nabii, basi wanatoa tu. Bwana bwana, tuwe makini sana na watu hawa kwa sababu matendo kama haya yanazidi kuwa mengi sana. Hii ni taarifa kutoka Gairo kule Morogoro. Mimi naitwa Felix, usiache kusubscribe.